Leo ni siku nyingine njema, siku ya Jumapili ambayo tumebarikiwa kupatikana katika nyumba ya Bwana, na tunaenda kuwa na ibada nzuri, ibada ya kubarikiwa. Najua wote ambao tumekuja, jinsi imekuwa desturi katika kanisa hili, hakuna yeyote ambaye amekuja katika ibada zetu akapata kutoka vile alivyoingia. Na najua hata wale ambao wanatutazama katika ibada ambayo tunaingia kwayo na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ametubariki naye siku ya leo, tunaenda kubarikiwa. Kwa hivyo nawaomba kwamba tuwe watulivu ninapomkaribisha mchungaji Reverend Thomas Odari ambaye anakuja kushiriki nasi neno la muhimu sana kuhusu kutunza jamii. Sote tunatoka katika jamii na najua kwamba mahubiri haya yatakuwa ya kutubariki.
Wako tuseme kwamba hakuna kama wewe. There is none like you, God. We honor and praise your holy name because of your greatness, because of your loving kindness, because of your mercy. We have come before you. Tunasema unastahili sifa, utukufu na heshima ni zako Bwana. Pokea heshima, pokea utukufu. Wewe ni mkuu, unafaa e Bwana, umehimidiwa na kutenda mema hata mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako Mungu wetu, tunapolisikia neno lako, uwe pamoja nasi. Wewe ni mkuu Bwana, wewe uliyehimidiwe, pokea sifa na utukufu. Unapokuwa katikati yetu, tutendee mema na ututende makuu. Kwa jina kuu la Yesu Kristo tumeweza kuomba na kuamini. Pigie Yesu makofi mazuri. Nashukuru wanasifa wanapoketi, Bwana wabariki. Naomba Mungu akubariki sana unapopata nafasi ya kuketi. Fungua nami kitabu cha Timotheo, Timotheo wa kwanza sura ni ile ya 5 mstari wa 8. Naomba nisome. Maandiko yanasema katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Nitarudia kwa wale ambao walikuwa bado wanafungua. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mtu mbaya kuliko mtu asiyeamini. Bwana alibariki neno lake. Sehemu ambayo nimesoma imetumiwa sana kwa hasa kwa wale watu ambao ni wanaume, lakini unaposoma maandiko kimakini utapata kwamba andiko hili linaashiria maisha ya waamini wote. Kama Kiingereza inasema namna gani? Kuna mwenye alikuwa amefungua lugha ya Kiingereza? Eh? Kiingereza inasema namna gani mwenye amefungua? Ama nikusomee?
Nasema, but if any provide not for his own, and especially for those of his own house, he has denied the faith and is worse than an infidel.
Aha. But if any provide not for his own, and especially for those who of his own house, he hath denied the faith And is worse than an infidel. Eh? Nilikuwa ninasoma hii maandiko na nikiwa ninatafakari, na katika kutafakari nikaona ya kwamba ni neno ambalo pia linatunufaisha sisi wote. Kwa hivyo kwa wale ambao mnanisaidia kusoma na wale ambao umesoma ukimakinika katika hiyo maandiko, hiyo maandiko inaashiria mwanaume peke yake ama hata wamama wako ndani? Ni watu wote, si ndio? Tukubaliane, maandiko ni yetu sisi wote, if any, si ndio? Kwa hivyo ninataka nizungumzie kwa ufupi kuhusu why we should care for our family. That's the topic I'm sharing on. Why we should care for our family. Sisi wote, kila mmoja ambaye yuko hapa na kila mmoja anayenitazama kwenye mtandao wa kijamii, umetoka katika familia. Tuko pamoja? Kila mmoja wetu tumetoka katika familia. Na nataka tuweze kutazama mambo machache, vipengele vichache vya kuweza kusaidia ni kwa nini tunahitajika kuwajali, kuwashughulikia watu wa familia zetu. Kwa sababu maandiko yanasema, na lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wa nani wake. Wewe umetoka kwa watu wako, kuna familia umetoka ndani, kuna jamii umetoka ndani, kuna jumuiya umetoka ndani, ya kwamba Mungu akakujalia uzima na akakupa mali, kama hiyo mali huwezi kushiriki na watu wengine, mimi naona kama haina maana. By the way, mali ama rasilimali zenye umebarikiwa nazo, kama unashiriki na watu wengine unasikia kufurahi. Unasikia kufanya namna gani? Kufurahi. So, na hili neno hasa linalenga watu ambao wamemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wale ambao wameokoka. Nasema lakini mtu awaye yote asiyewatunza walio wake, yaani walio wa nyumbani mwake, hasa anaikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Ina maana ya kwamba hili ni andiko letu sisi ambayo tunaamini. Ni kwa nini? Jambo la kwanza ambalo ningependa kwamba nikaweze kuzungumzia ni kwa nini why we should take care or why we should care for our family. Number one, our family is our support system. Mahali ambapo tumetoka, hapo ndio mahali ambapo tunapata msaada. Lakini niseme ya kwamba kuna watu ambao wanaweza kusema ya kwamba pengine katika familia yao hawakusaidika, lakini katika njia moja ama nyingine, as long as ulizaliwa na huyo baba na huyo mama, kuna sehemu ambao hao wazazi walikusaidia. Na hata kama hukusaidiwa na mama na baba aliyekuzaa, nyanya yako ama yule aliyekulea wa hiyo familia alikusaidia kukua. Hata kama ulikuwa katika orphanage, kuna wale ambao Mungu aliwaweka pale ili usaidike katika ukuaji wako. So kila mtu anakuwa kutoka kwa jamii, na lazima tukaweze kuelewa ni umuhimu sana kuweza kujali jamii zetu. Ni ya muhimu. Kila mmoja anazaliwa katika jamii, na hiyo ndio kwa maana ukiwa mahali hapa ama popote unaponisikiliza, kama mama yako yuko hai na baba yako yuko hai, wakumbuke hao.
Ambao Mungu alitumia kukuleta hapo ulimwenguni. Tuko pamoja? Wakumbuke hao wenye Mungu aliwatumia kukuleta hapo ulimwenguni, na hauwezi kureverse. Hakuna, kuna kitu ambacho huwezi kubadilisha maishani, hata ufunge, hata uombe, hata ulipe rushwa, hauwezi kubadilisha wazazi wako. Na Mungu ana makusudi. Ni kwa nini ulizaliwa kupitia wazazi na kwa hiyo kijiji. So lazima ukubali tu, lazima ukubali. Hata kama baba yako alikuwa mganga, wewe umeokoka. Hata kama baba yako ni kilema, endelea kujitambulisha na huyo baba na huyo mama. Wacha nipatie hadithi fupi napoendelea. Kuna miaka ya kule nyuma, miaka ya 80, kwa wale ambao waliishi ile miaka katika kijiji mahali ambapo nilipozaliwa, ilikuwa ni ngumu sana kupata nyumba ya mabati. Kulikuwa na hizi nyumba za nyasi, sijui maeneo mengine, lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mabati yamekuja hivi majuzi. So kuna mama mmoja alikuwa ameenda mtoni kuchota maji, na aliporudi, unajua watoto wetu, kuna vitu ambazo watoto wetu hawatajua kwa karne hii. Tulikuwa tunatumia taa za koroboi. Unajua taa ya koroboi? Ile unamwaga mafuta, hata siku hizi watu wameanza kusahau mafuta taa. Ile unamwaga mafuta, unatengeneza kitambaa na kinatokea juu, na hiyo ndio unawasha na ndio taa unatumia. Na mattress iko kwa hii mattress ilikuwa unatafuta nyasi, kulikuwa na magunia mengine, hiyo magunia siku hizi yaoni. Ulikuwa unatafuta nyasi unaweka kwa magunia unashona, hiyo ndio mattress. Na ikikauka itaanza kuchoma, kwa sababu hiyo nyasi ingine ilikuwa shamba. Naona kama wengine wananiangalia ni kama hii maisha ya leo, kwa sababu umezaliwa hivi karibuni. Hiyo ndio ilikuwa maisha. Na hapo tena ulikuwa umepata kupata hiyo gunia uweke hiyo nyasi ndani na ulalie mattress. Tena ilikuwa rahisi kwa sababu wengine walikuwa malazi yao hata hakuwa na blanketi, walikuwa wanaingia kwa gunia. Kwa hiyo gunia ndio wanalala. Halo. Sasa huyu mama alikuwa ameenda kuchota maji na kumbe koroboi, alafu hiyo nyumba haikuwa na ukuta, ilikuwa na pazia. Walikuwa wanaweka kitu pazia ni kama pengine ama shuka ama leso. Ndio unaweka hapo katikati. Ili itofautishe bedroom na sitting room. Sasa mama ameenda mtoni ameacha, unajua hiyo koroboi kuacha dirisha, upepo ukipiga, hiyo moto inaenda hivi. Sasa shuka ikapiga huku, ikashika moto, ikaleta upande wa bedroom ambao ni mattress. Na mattress ikashika moto. Kwa sababu basi imeshika moto. Mama ameenda mtoni kuleta maji. Kurudi nyumba inachomeka na mattress inachomeka na kuna mtoto amewacha kitandani. Nini kilichotendeka? Mama alipofika, chenye aliwaza cha muhimu ni mtoto. Sio mahala aliweka kitambulisho ama mahala aliweka pesa. Ni nani? Ni mtoto. Watu akapiga nduru utakufa, lakini yeye akachukua blanketi kando kwa nyumba nyingine akajifunika na akaenda. Akachukua mtoto na akamfunika, huyu mtoto hakuchomeka. Lakini sasa anatoka, kuni ikamwangukia, ilikuwa imeshika moto, ikaangukia huyo mama kwa uso, huyo mama akachomeka. Lakini kusudi ilikuwa ni kufanya nini? Kuokoa mtoto. Na akaokoa mtoto. Lakini mama akabaki na alama. Na alipobaki na alama akaendelea kukua hivyo, akauguza majeraha, akapona, akisomesha mtoto wake. Huyu mtoto akasoma na Mungu akafungua njia, akapata kazi. Alipopata kazi, mama hapo kijijini anang'ang'ana na maisha. Siku moja huyu mtoto amepotelea nje, na mama akasema kwamba mtoto huyu amepotelea nje, mnipatie direction niende nimuone. Mtoto amebarikiwa, amepata kazi, amepata kazi kwa kampuni. Na hizo nyakati ukumbuke ya kwamba hakuna simu, Wakati ambapo ulikuwa unahitaji mtu kwa ajili, ulikuwa unatuma inaitwaje ile? Telegram. Sasa kwa sababu si ajali, mama akaamua safiri aende, wakamwambia kwamba mtoto wako anafanya kazi mahali fulani. Watu wakamchukua. Alipofika kwenye gate, wakaambiwa mama yako wako kwa gate, anakuita, anataka kukuona. Huyo jamaa wakati huo amepata kazi, ana gari kubwa amepewa pale kazini, anakaa na watu wakubwa wakubwa wenye heshima. Aliposikia mama yake na vile mama yake alikuwa ameugua, akasema, akaambia watu, mwambie kwamba siko, kwa sababu hataki kutambulisha mama yake vile ameugua mbele ya watu mashauri au mashuhuri ambao anahusika nao. Huyo mama hakuona kijana yake hiyo siku, hakumuona, akaenda. Na hata nikana kwamba huyu kijana hataki kumkaribisha nyumbani, mahali ambapo aliweza kuishi, hakumhandle vizuri. Baadaye huyu mama alirudi, na pia akamzungumzia, kumbuka hii ulemavu nilio nao mwanangu ni kwa sababu nilitaka kuokoa maisha yako, nilikuwa niko sawa. Unajua ikifika wakati ambapo mzazi anatamka mambo kama haya yanatoka ndani ya moyo wake, ni kama laana anapitisha. Ningependa niseme hivi, sababu nikienda kwa urefu ni kana kwamba ninakosa kuendelea na yale ambayo ninahitaji niweze kuzungumzia. Usidharau mama yako au baba yako hata akiwa kilema. Unanipata vizuri mwana wa Mungu? Na jivunia kumtambulisha mama yako na baba yako hata kama hakusoma. Hakusoma lakini alikusaidia wewe kusoma. Hakusoma lakini alikuzaa. Vile unavyovaa vizuri, valisha mama yako vizuri. Valisha huyo mzee vizuri. Ninakumbuka in early 90s, mimi kazi yangu ya kwanza kuajiriwa mid 80s, nilikuwa ninalipwa shilingi 150 kwa mwezi. 150. Mid 80s. Nikafika mahali kawa nalipwa shilingi 300 kwa mwezi. Na ningeenda nyumbani, ninajua kwamba nina baba na nina mama. Ninapofika kule, ninajua kwamba mama anashughulika na mambo ya chakula, ndio ninatoka kama nimemnunulia chakula, ninambariki na pesa, na pia nabariki baba yangu. Kitu kimoja ambacho sitasahau na baba yangu marehemu. Baba yangu siku moja nilikuja nyumbani na nilikuwa sina pesa, nilikuwa na shilingi 40 za kubariki baba yangu. Early 90s. Nikamwambia baba, nikasoma alikuwa anakaa kwenye mti wa maembe. Wale ambao wamekuwa nyumbani, hata kuna wale ambao wamekuwa nyumbani juzi na jana, ule mwembe bado uko. Huo mwembe ni wa miaka mingi. Alikuwa anazoea kukaa pale, na nikaenda pale chini ya mti wa mwembe nikamwambia kwamba baba, nimekuja na nikana kwamba sina pesa, lakini hii ndio niko naye na kubariki. Baba alichukua na akashukuru na akanibariki. Hiyo shilingi 40 sitawahi sahau. Nilifikiria atasema kwamba mwanangu, hii ni wewe, lakini baba alichukua. Na nataka nishukuru wa baba kama hao ambao mtoto anaweza kukuwa na kitu kidogo na kikupatia unambariki. Nahitaji nikuelezee wakati ambapo na yule marehemu mama yangu, na alikuwa anashuhudia hata na ndugu zangu wote, wakati ya noti ya shilingi 500 ilipotoka, mimi kwa familia mzima ndio nilikuwa wa kwanza kubariki mama yangu na shilingi 500. Akaona shilingi 500 mpaka amekufa akisema kwamba mtu wa kwanza wakati noti ya shilingi 500 ilipotoka, ilikuwa inaitwa Jirongo kwa ile kizazi, unakumbuka? Mimi nilimpatia, na Sikuwa na uchoyo kwa wazazi wangu, na alikuwa anakumbuka. So ni vizuri kama mama yako angali hai, baba yako angali hai, chochote unachokipata hata kama ni kidogo, ushirikishe huyo mzazi, usijifiche kwa neno lingine. Nahitaji nikuelezee na maandiko yako dhahiri wazi katika kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya 6. Maandiko yanasema hivi, Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Nasema kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. So kufaulu kwetu kwa njia nyingine, wakati ambapo unajiunganisha vizuri na Mungu wa mbinguni na wazazi ambao wamekuleta hapa duniani, unabarikiwa. So ningependa tuweze kukua kizazi ambacho kinampenda Mungu, tunamwishia Mungu, tunatoa fungu la kumi kanisani na hatukosi kuwakumbuka wazazi wetu. Kama mtu amenipata sema amen. Kutoa fungu lako la kumi hakuzuii wewe kusimama na mzazi wako, wewe kusimama na jamii yako. Jambo la pili katika hiyo sehemu, jali watoto wako. Uwe mama, uwe unafanya kazi ama hufanyi kazi, maandiko yamesema kwamba mtu awaye yote. Kwa hivyo inajumuisha wamama na inajumuisha wanaume. Tusiwe kama wale watu ambao umeajiriwa unapata pesa, mwisho wa mwezi ukifika umepata fedha zako, na kuna watu ambao wanaenda kwenye kilabu wanamalizia kule pesa, wanawacha jamii ikiteseka. Unapata mtoto wa mtu ambaye anafanya kazi nzuri na hata akienda shuleni uniform imeraruka, hana viatu, anatembea kwa miguu, lakini amepelekea malaya pesa kwa lodging. Hiyo sio vile Mungu anahitaji jamii ikae. Ni vizuri tutunze jamii zetu. Vizuri kutunza jamii yako. Kama wewe ni mwanaume, kumbuka kutunza jamii yako. Hakikisha jamii inakula, jamii inakunywa. Na Mungu kupatia familia ambaye anajua utaitunza. Kama wewe ni mama, useme kwamba hii ni jukumu ya wanaume. Proverbs inasema namna gani kuhusu mke mwenye busara? Nasema kwamba anaamka mapema na asubuhi, anatafuta mali, na hata watu wanaheshimu mume wake. Zile nyakati za mama kukaa tu na unangoja mwanaume ataprovide kila kitu ziliisha. Kama umekaa na mama kwa nini nyakati ziliisha? Ongea kwa sauti mama, ongea kwa sauti. Saa hii mama amuka, tafuta mali. Vile mwanaume anatafuta, wewe pia fanya namna gani? Na ukishapata weka pamoja, endeleza za jamii. Tuko pamoja? Tafuta mali kwa njia nzuri, sio kwa njia mbaya, kwa njia nzuri. Na Mungu amepatia kila mtu idea ya kuweza kujijenga. Unajua, kama hufanyi chochote na hakuna vile unavyojiendelea, ni kama unamkosoa Mungu. Uko na macho inaona, kuna watu ambao hawana macho lakini wako na mali. Ni ukweli ama si ukweli?
Na mdomo unaongea, kuna watu ambao miguu hawezi ongea, lakini hawa mabubu unapata kwamba wengine wametengeneza mali. Unanipata mwana wa Mungu? Uko na mikono yote, kuna watu ambao hawana mikono, eh? Lakini wametengeneza mali. Uko na miguu, inatakana kwamba uappreciate Mungu. Uko na macho inaona, masikio inasikia, mdomo unanena, mikono na miguu. Ina maana ya kwamba Mungu ana uwezo wa kutumia kuweza kulisha na kutunza familia yako kwa njia yoyote ile. Na nimesema it applies both kwa mama na kwa wanaume. Tuko pamoja? Na mkono wako juu sema kwamba ninaendelea. Wacha tuache uzembe. Tuache uzembe. Tufanye mambo ya kujiendeleza. Kuna watu wanafanya bidii, wanaamka mapema, wanafanya kazi. Na wacha nikuelezee, hata kama wewe ni mwalimu au wewe ni daktari, usitegemee kazi moja. Fungua hata kama ni biashara. Fungua biashara, fanya. Na kuna wale ambao Mungu amewafungua macho, wanahusika.
Kwa hivyo tumekuwa na ibada yetu siku ya leo, na ninajua kwamba yeyote ambaye amekaa chini ya mtumishi wa Mungu katika mafundisho ambayo yamekuwa yakiendelea kuhusu jamii ameweza kubarikiwa. Nataka niwahimize kwamba tuendelee kupatikana katika ibada zetu za Jumapili. Ibada zetu za Jumapili zinaanza saa 2:30 ibada ya kwanza ambayo inaenda hadi saa 4 na dakika 45 ama saa 5 hapo. Alafu kuanzia saa 5 hadi saa 7 tunakuwa na ibada zetu za pili. Najua kwamba walio mbali na wanaotutazama unaweza kuwa unajiuliza hili kanisa linapatikana wapi? Nataka nikuelezee kwamba ikiwa wewe ni mkaaji wa Bungoma, unaweza kuja na barabara ya Bungoma Mumias ufike junction ya Sabatia kwa na Butere, alafu ukipanda juu kutoka Sabatia ukielekea Bukura, kuna mahali utafika upate kanisa lime signboard kubwa imeandikwa The Bible Way Restoration Church. Hapa ndipo kanisa letu lilipo, na najua kwamba ukifika hapo utabarikiwa. Labda umetokea sehemu ya Kakamega, ukichukua barabara ya Shibuli ama Sigalagala, fika Bukura, teremka chini, utakutana na kanisa letu la The Bible Way Restoration Church. Najua kwamba tumebarikiwa katika ibada zetu, na wale ambao wanatutazama, unaweza kuwa unataka kusimama nasi katika ibada zetu. Nataka kwamba nikapate kukusomea hapo chini ya runinga kuna paybill yetu ambayo unaweza ukashiriki katika ibada hii. Unaenda kwa lipa na M-Pesa, paybill yetu ni 40 21 847, 40 21 847. Account number unaweza andika offering, unaweza andika thanksgiving ama matoleo yoyote yale. Na wakaribisha sana tukapate kuja, na ninajua kwamba tutabarikiwa.